Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 1 episode 9. Leo tutakuwa na maswali na majibu kuhusu masuala ya kisaikolojia kutoka kwenye biopsychosocial model. Karibuni sana. Tukianza na swali la kwanza linasema, je, bipolar diseases zinakuwaje? Je, zina tofauti yoyote na ugonjwa wa schizophrenia? Okay. Hili ni swali kutoka kwa Amos JF kutoka Misungwi, Tanzania. Jibu ni kwamba bipolar diseases zina tofauti kubwa sana na schizophrenia. Japo zote ni psychotic disorders, lakini bipolar diseases dalili zake zinakuwa na hali ya hisia mbili tofauti. Mtu kuna muda fulani anakuwa na uchangamfu kupita kiasi, lakini kuna muda fulani anakuwa down, yani anakuwa na ana mood za chini. Kama vile anakuwa na msongo wa mawazo au udhaifu fulani hivi. Kwa hivyo zinaitwa mood swing. Lakini schizophrenia ni psychotic disorder ambayo inakuwa inaambatana na hallucinations. Mtu anakuwa anaona vitu ambavyo havipo, delusions, anakuwa anaamini vitu ambavyo havipo, lakini pia anakuwa na disorganized thinking, anakuwa fikra zake zinakuwa hazijapangiliwa sawa sawa, lakini pia anakuwa na tabia za tofauti tofauti, unusual behaviors. Swali la pili nasema, dokta, kuna psychopathic ADHD. Nilikuwa naomba utakapozungumzia autism spectrum disorder uelezee kidogo. Huyu anaitwa Paul Simo from Tanzania. Okay, ADHD ni attention deficit hyperactive disorder. Sasa huu ni ugonjwa, ni psychotic disorder, ni ugonjwa wa afya ya akili ambao mara nyingi unagundulika kwa watoto, sometimes unagundulika kwa vijana mpaka watu wazima. Sasa huu ni ugonjwa ambao kama unavyosikia jina lake, attention deficit hyperactive disorder au hyperactivity disorder. Kwanza kabisa huyu mtu anakuwa na lack of attention. Anakuwa sio mtulivu wa kuweza kuconcentrate kwenye mambo fulani kama kujifunza au kama ni darasani au kama kuna vikao au vitu kama hivyo ambavyo vinahitaji attention, yeye anakuwa hana attention. Kwa hiyo anakuwa na attention deficit, lakini pia anakuwa hyperactive. Anakuwa anafanya mambo kwa kurupuka na kutokuwa na utulivu. Anafanya mambo ghafla ghafla, kurupuka na kutokuwa na utulivu, lakini pia anakuwa na impulsivity. Impulsivity ndio hiyo kwamba anakuwa anafanya mambo kwa kurupuka, kwa kutokuwa na utulivu, kwa kutokujipangilia, lakini pia anakuwa hawezi kusubiri nafasi yake ili kufanya jambo. Kwa mfano kama mtu unazungumza kwenye mazungumzo yenu atakuingilia mara kwa mara. Lakini haya yote yanaambatana pia na anakuwa anashindwa kufocus na anakuwa na tabia za tofauti tofauti na kawaida. Kwa hiyo kwa ufupi inaweza ikawa ndio maelezo kuhusu attention deficit hyperactivity disorder. Lakini tukija kuzungumza kwa mbele kwenye ASD au autism spectrum disorder, tutazungumzia pia ugonjwa huu. Swali namba 3 nasema, katika somo la 4 ulimaanisha nini uliposema eating disorders ni mojawapo ya mental health issues? Je, ni sawa na utapiamlo? Huyu anaitwa Agatha BN kutoka Mikumi, Tanzania. Eating disorders au kula au ulaji ambao uko sawa sawa ni mental health disorder, ni matatizo ya afya ya akili ambayo yanatokana na kutumia ulaji au kula kama compensating mechanism. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kupata changamoto ambayo itamsababishia stress fulani ambazo zitasababisha anakula sana, wanaita binging, anakula chakula kingi sana kama coping mechanism. Kwa hiyo ndio tutaita eating disorder. Okay, swali namba 4, je, kifafa ni ugonjwa wa akili? Huyu anaitwa Mudi FA kutoka Sekenke, Tanzania. Kifafa au epilepsy ni ugonjwa wa mfumo wa neva, mfumo wa fahamu wa mwili, na mara nyingi unatokea pale ambapo mfumo wa fahamu wa mwili umepitisha umeme mwingi au kidogo kuliko jinsi inavyotakiwa katika kupeleka taarifa za mwili. Kwa hivyo kifafa sio ugonjwa wa akili, lakini watu wengi huwa wanachanganya kutokana na kwamba mtu ambaye akipata kifafa au mshtuko wa kifafa, basi anaweza akawa anatikisika vile mwili unavyotikisika, mara anatoka povu, mara macho yanajifumba, mara macho yamepanda juu, lakini baada ya kile hali kuisha huwa anakuwa ni kama amepoteza kumbukumbu, anaweza akapoteza fahamu na akiamka anakuwa kama hajielewi. Sasa hiyo kutokujielewa ndio watu wanachukulia labda inawezekana kifafa ni ugonjwa wa akili, lakini kifafa sio ugonjwa wa akili, ni ugonjwa wa mfumo wa fahamu wa binadamu. Okay, swali namba 5. Can mental illness contribute to suicide attempts? If yes, what are the leading causes statistically? Huyu anaitwa Sayon Kim kutoka Daegu, South Korea. Anachokiulizia ni kama anaulizia kwamba anachoulizia ni kwamba je, magonjwa ya akili yanaweza yakasababisha mtu kutaka kujiua, na kama ndivyo ni magonjwa yapi ambayo yanaongoza kwa watu, magonjwa yapi ya akili ambayo yanaongoza kwa watu kutaka kujiua? Jibu ni kwamba magonjwa ya akili yanaweza kusababisha watu kutaka kujiua na yawezekana ndo magonjwa ambayo yanaongoza. Kwa ripoti za shirika la afya duniani ambayo inaitwa Suicide World Report ya mwaka 2021 inaonyesha kwamba takriban watu 727,000 duniani wameattempt au wamejihusisha na masuala ya kujiua kutokana na matatizo ya afya ya akili, na katika hao watu asilimia 50 wana ugonjwa unaitwa major depressive disorder au mfadhaiko mkubwa nadhani ndio Kiswahili chake, major depressive disorders, ambayo hii inaambatana na msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Kwa asilimia 50 ya watu walikuwa na ugonjwa huo major depressive disorder, na asilimia 60 walikuwa na historia ya depression, kuwa na mfadhaiko na msongo wa mawazo wa hali ya juu. Na group kubwa la watu au kundi kubwa la watu kati ya hawa ni wale wenye umri wa vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 29, ndio watu ambao katika hatari ya kutaka kujiua au kuweza kujiua kutokana na matatizo ya afya ya akili. Swali namba 6, can pregnancy induce psychotic breakdown? If yes, how does it happen? Huyu anaitwa Lee Hyun kutoka Seoul, South Korea. Anaulizia kama ujauzito unaweza ukasababisha matatizo ya kurukwa na akili au matatizo ya afya ya akili. Kama ndivyo, hii inatokea namna gani? Ni kweli jibu ni ndio. Ujauzito unaweza kusababisha matatizo ya afya ya akili au matatizo ya kurukwa na akili, na inasababishwa na nini? Kuna sababu nyingi, lakini mojawapo ni pale ambapo mtu akiwa mjamzito anakosa muda wa kutosha kupumzika, sleep deprivation, hapati muda wa kutosha wa kupumzika na kusinzia, na mwisho wa siku hilo swala la kukesha na kukaa muda mrefu bila kusinzia inaweza kumsababishia matatizo ya afya ya akili pamoja na matatizo ya kurukwa na akili au kueuka. Lakini pia kunakuwa kuna hormones nyingi, mabadiliko ya hormones na hormonal imbalance. Kwa mfano hormones kama estrogen, progesterone, oxytocin, prolactin pamoja na cortisol. Hizi ni hormones ambazo zinapobadilika zinasababishia mood swing au mabadiliko ya hali ya hisia, mwisho wa siku kamsababishia matatizo ya afya ya akili huyo mjamzito. Na hii inaweza ikatokea wakati wa ujauzito ambayo tunaita perinatal psychosis, inaweza ikatokea baada ya kujifungua ambayo tunaita postpartum psychosis. Na mara nyingi huwa inawatokea wamama wajawazito ambao wanaishi katika mazingira magumu au wale ambao wamepata ujauzito kwa mara ya kwanza na ile anxiety au mshtuko na woga ambao wanakuwa nao kuwa mama, basi inaweza ikasababishia matatizo ya afya ya akili. Okay. Swali namba 7, can mental health illness be transmitted from one person to another and can they be inherited? Anaulizia huyu anaitwa Nelson DD kutoka Florida, US. Anaulizia kama je, magonjwa ya akili yanaweza yakaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Lakini je, anaweza yakarithiwa? Jibu ni kwamba magonjwa ya akili hayaambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. They are non-contagious. Mental illnesses are non-contagious. Hayawezi kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini kuna hali fulani ambazo kama watu wawili tofauti wako katika hali hizo zinazofanana, basi matokeo yake yanaweza yakafanana. Kwa mfano kama mlipata ajali pamoja na mtu mmoja amepata matatizo ambayo yana dalili za afya ya akili na mtu mwingine alipata ajali kama ile naye anaweza akapata matatizo kama hayo. Lakini pia mtu ambaye anamhudumia mtu mwenye matatizo ya afya ya akili, alafu yule mtu mwenye matatizo ya afya ya akili akawa ni mtu wake wa karibu sana, Huyu mtu ambaye anamhudumia mtu mwenye matatizo ya afya ya akili, kama anaumizwa sana na anayapitia ndugu yake, ule msongo wa mawazo unaweza kumsababishia huyu mtu mwingine ambaye alikuwa na afya sawa ya akili akapata matatizo ya afya ya akili kama hajapata msaada wa namna gani ya kumhudumia ndugu yake. Hiyo inaweza kutokana na msongo wa mawazo, stress, lakini pia kukata tamaa kwa matatizo alionayo ndugu yake. Kwa hiyo magonjwa ya afya ya akili hayaambukizwi, ila zile hali zinazozunguka watu wenye matatizo ya afya ya akili zinaweza kumsababisha na mtu mwingine akapata matatizo ya afya ya akili kama huyo mtu mwenye ugonjwa ni mtu wake wa karibu sana. Lakini pia alikuwa anaulizia kama magonjwa ya afya ya akili yanarithiwa. Ndiyo, yanarithiwa kwa kiasi fulani. Magonjwa ya afya ya akili yanarithiwa. Kwa mfano kuna magonjwa ambayo 80% ni uwezekano wa kurithiwa. Kwa mfano magonjwa kama ASD, Autism Spectrum Disorder, magonjwa kama ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, tushazungumzia magonjwa kama schizophrenia, magonjwa kama bipolar syndrome ni magonjwa ambayo yanaweza yakarithiwa. Swali namba 8, je, watoto wadogo wasio na majukumu yoyote wanaweza kupata msongo wa mawazo? Huyu anaitwa Asma KC kutoka Uvinza, Tanzania. Ndiyo, watoto wadogo wasio na majukumu yoyote wanaweza kupata msongo wa mawazo. Tunapaswa kutambua kwamba mtu yeyote akishaanza kupata utimamu wa akili, basi anaanza kuwaza mambo, na kuwaza mambo huwa kunatokana na kukumbuka. Mtu yeyote akishakuwa na utimamu wa afya ya akili akaanza kukumbuka mambo yaliyotokea muda huo au muda wa nyuma uliopita, basi huanza kuyalinganisha na mambo yaliyopo au yatakayokuja, na hivyo huanza kuwaza yaliyopita na yaliyopo na yatakayokuja yanafanana vipi au yatatofautiana vipi. Na kama haya mambo yana maslahi namna fulani kwa upande wake, hiyo inaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Kwa hata mtoto kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa na maslahi upande wake. Kwa mfano mtoto ambaye amezoea baba na mama wanapendana, tunavyoishi pamoja kama familia, alafu akaona siku baba na mama wanagombana, ile jambo linaingilia maslahi yake na mwisho wa siku inaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Mtoto ambaye amezoea anapata mahitaji yake yote, alafu ghafla mzazi akapata changamoto za kiuchumi ambazo zikasababisha mtoto huyu akawa hapati mahitaji yake jinsi alivyotaka au alivyohitaji, basi inaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Mtoto akifiwa na mzazi ambaye alikuwa anampenda sana, anaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata watoto wadogo wanaweza kupata msongo wa mawazo. Mawazo sio kwa ajili ya watu wazima tu, hata watoto wadogo wanapata msongo wa mawazo. Swali namba 9 nasema, what is electric shock therapy? How is it utilized in treating mental health problems? Huyu anaitwa Novatus EH kutoka Gisenyi, Rwanda. Jibu hapa Mr. Novatus, electric shock therapy au jina jingine inaitwa electroconvulsive therapy ni aina fulani ya matibabu ambayo japo hayatumiki sana, lakini yanatumika na yanatumika kutibu magonjwa mbalimbali ya mfumo wa fahamu, lakini pia magonjwa mbalimbali ya afya ya akili. Hii ni aina fulani ya matibabu ambayo inatumia mkondo wa umeme, electric voltage, mkondo wa umeme, na unakuwa ni umeme kidogo ambao ni salama na umepimwa tayari kwa ajili ya kutumika katika matibabu hayo. Umeme huu unapitishwa katika mfumo wa fahamu, hasa kwenye mishipa ya fahamu kwenda kwenye ubongo na uti wa mgongo, lakini lengo ni kubadilisha ufanyaji kazi wa ubongo, hasa pale ambapo ubongo unakuwa umepata matatizo na kusababisha matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ni utaratibu fulani hivi ambao unatumika katika kutibu magonjwa ya mifumo ya fahamu pamoja na magonjwa ya afya ya akili. Huko mbeleni kipata muda tutakuja kuzungumzia electroconvulsive therapy ni nini na inatumika namna gani. Swali la 10 nasema ni ipi huduma ya kwanza kwa mtu ambaye kaanguka kifafa? Huyu anaitwa Mugisha EN kutoka Kemondo, Tanzania. Okay, Mr. Mugisha. Kifafa kwanza nadhani tunatambua mpaka sasa kifafa sio ugonjwa wa afya ya akili. Na nadhani limeulizwa hapa kwa sababu tu yawezekana tulidhani hivyo. Kifafa sio ugonjwa wa afya ya akili. Sasa tukishaelewa hivyo, kifafa tumeshazungumza kifafa ni nini. Sasa anaulizia Mr. Mugisha, ni nini huduma ya kwanza kwa mtu ambaye kaanguka Kifafa. Kwanza kabisa tunapaswa kutambua kwamba mtu anapoanguka kifafa ni hali ambayo baada ya muda, ndani ya dakika chache, hiyo hali itaondoka, lakini inawezekana imesababishwa na athari ambazo ziko nyuma. Kwa hivyo kwanza kabisa tunapaswa kutambua kwamba mtu huyu baada ya hiyo kifafa kuisha au ikiwepo, tuwasiliane na wataalamu wa afya pamoja na kufanya utaratibu wa kumpeleka mtu huyu hospitali. Mtu akianguka kifafa ni vyema kabisa baada ya hapo akapelekwa hospitali. Sasa tuwashumu ndo muda huu ameanguka kifafa. Nini cha kufanyika? Cha kwanza kabisa, ondoa vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa hatarishi. Ina maana kama kuna vyombo vyenye ncha kali, visu, mashine mbalimbali pamoja na vitu kama hivyo, viondolewe maeneo hayo, lakini pia kuhakikisha kwamba amekaa sehemu ambapo sio hatarishi kwake. Kwa mfano kama yupo kwenye sakafu, basi hakikisha nyuma ya kichwa chake anaweka nguo au mto laini ili asiweze kugonga kichwa na kujisababishia madhara. Kitu cha tatu, tusimkandamize kwa nguvu chini au kumfunga. Watu wengine wanamfunga kamba na vitu kama hivyo, havitakiwi. Kumkandamiza kwa nguvu chini sana, kumkandamiza kwa nguvu sana chini inaweza ikamsababishia athari mbalimbali kama mvunjiko wa mifupa pamoja na kuteguka kwa viungo mbalimbali. Lakini pia tusijaribu kuweka kitu chochote mdomoni kama kumnywesha aidha ni maji au kumwekea chakula muda ambapo kifafa kinaendelea, kwa sababu inaweza kumsababishia kupaliwa. Watu wengine waga wanamwachamisha kwa nguvu afu amwekee kipande cha kijiti kwamba kuzuia asije akajing'ata, lakini hii ni hatari kwa sababu kijiti chenyewe kinaweza kikang'atwa kwa nguvu kikavunjika na vile vipande vyake vikamchoma mdomoni au akavimeza au vikaingia kwenye koo au njia ya hewa na kumsababishia matatizo. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo, kwa uchache tu, baada ya kufanya hivyo mwisho wa siku kifafa kitaisha, na kikiisha au ule mshtuko ukiisha, muda huo kama tulivyoshasema, anaweza akawa hajielewi, anaweza akampoteza fahamu au zimerudi na vitu kama hivyo. Cha kuhakikisha tu ni kwamba anapata hewa ya kutosha. Muda huo akihitaji maji ya kunywa, anaweza kumpa kwa sababu anakuwa na kiu, lakini pia kifafa kinatumia nguvu nyingi sana. Anaweza kuambia anasikia njaa, basi tunampa chakula, lakini ni lazima mtu huyu apelekwe au ni vyema mtu huyu apelekwe kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya matibabu. Nadhani hapo Mr. Mugisha nimeeleweka vizuri kuhusu huduma ya kwanza kwa mtu mwenye kifafa au alianguka kifafa. Okay, basi hayo ndo maswali 10 yaliyochaguliwa na timu ambayo ilikuwa inachambua maswali yaliyotufikia. Na wasihi endelea kututumia maswali kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, TikTok, YouTube, Facebook pamoja na barua pepe at sayansi za afya. Ikiwa ni pamoja na kutuma maswali hayo kupitia comments za wazi ili iwe rahisi kuyaunganisha na kuyajibu na uweze kutambua swali fulani lishaulizwa ili lisiulizwe mara ya pili. Mpaka hapo sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyoandaa maudhui haya na kuyakamilisha, ningependa kusema asante sana kwa kututizama na kutusikiliza. Mpaka wakati mwingine, bye bye.